Unataka kumuona msanii gani unampenda? Unasikiliza nyimbo, msanii gani unampenda? Msanii gani unampenda?
Konde Boy.
Konde Boy. Unatamani kukutana naye? Kwa ananiambia hapa kabla hujaanza kama unatamani kukutana na Konde Boy. Ukikutana na Konde Boy utamwambia nini?
Nimbe naye.
Unataka kuimba naye? Wimbo wa ajira anajua anakumbuka ule wa ajira.
Ule wimbo wako ule ulikuwa unaniimbia ule wa ajira.
Kwa ajira kwa watoto mzuri ule wimbo.
Wewe na yenyewe ni mzuri kweli. Hebu imba tusikie.
Tumikishe watoto, tupelekeni shule. Elimu, elimu ni muhimu, muhimu.
Ukiacha Konde Boy una msanii mwingine unampenda?
Harmonize.
Ni Konde Boy na Harmonize. Lakini bwana ukimtoa Konde Boy anampenda Harmonize.
Mwingine.
Natalia, ni mwanamuziki gani hasa unampenda sana?
Konde Boy.
Konde Boy anaitwa nani jina lake?
Harmonize.
Unamwambiaje Harmonize?
Naimba naye.
Unataka kuimba naye?
Hello, mambo vipi? Na hiyo ni clip tu ambayo nimeweza kusogezea bana. Of course umeweza kumuelewa mtoto vizuri sana, ameweza kuelezea ni kwa namna gani ambavyo anamfeel Konde Boy, lakini pia nikakukumbushia tu ile clip ambayo tayari nilikuwa nimeshakudondoshea. Tutakuwa tunaizungumzia ile clip ya nyuma ya huyo mtoto wa kiume. Wako wawili by the way, kuna wa kike ambaye nimekusogezea, lakini wa kiume. Zote hizo clip mbili Harmonize ameweza kuzireposti leo katika page yake ya Instagram, na baada ya kuweza kuzireposti hizo clip akaweza kuandika caption ambayo mimi sitaki kuwa mbaguzi wala kuwa mbinafsi. I'm giving you the chance ya kuweza kuenjoy na kuweza kuelewa ni kitu gani ambacho alikuwa amekiandika Harmonize. Harmonize ameweza kuposti hizo clip nimekueleza. Baada ya hapo akaandika kitu. Kwanza kabisa akatoa onyo ya kwamba watasema ya kwamba amenunua ama amemnunua huyo mtoto au hao watoto wawili. Ameandika haya pana kunukulia baada ya hizo clip mbili za video. Usishangae kuona walimwengu wakisema nimemnunua huyu mtoto wa miaka 3. Hii iwe funzo kwako wewe unayesoma. Haijalishi watu wanaongea nini kuhusu wewe, usijibu wala usiumie. Alisemwa Kristo na Mtume Muhammad, we ni nani? Shukuru Mungu kwa yote, songa mbele kama jeshi anavyofanya. Let's get in the studio, I'm ready. Unaona? Akasema kabisa kwamba nami naimba na wewe, oya umeitazama. Hashtag pia mwisho akatukumbushia. By the way, tumeona namna ambavyo mambo yanakuwa mengi sana kuhusiana na Harmonize. Yaani kuanzia alivyoondoka kwenye lebo ya WCB amekuwa headline sana, sio kwa mazuri wala sio kwa mabaya. By the way, ameorodhesha kwamba yote haya ambayo yanatokea basi usijali, yani usijali wala usijibu. Na tumeona kweli Harmonize ni moja kati ya mtu ambaye ametulia sana kuanzia mambo ya viewers, lakini kuanzia mambo ya WCB kuna kipindi alikuwa anajibujibu sana, lakini I think yeye mwenyewe akaja akaona kabisa kwamba mbona hii kitu ni normal sana kwenye maisha, naweza nikajibu alafu at the end of the day nikajikuta najikosesha mimi mwenyewe, so let me take it easy. Na alisema kwenye ile exclusive interview, mimi naendelea kukumbusha by the way, akasema kabisa kwamba kuna vitu vingine vikiendelea kwenye maisha yake huwa anavimezea, yani anashushia na maji ya kunywa. Ndio maana akatoa mfano wa zile clip za video ambazo zilikuwa zinasambaa chafu kwa mitandaoni kuhusiana na yeye. Ndio maana akasema kwamba alikaa kimya na kujibu wala kuzungumza lolote up to today, na hawezi kuzungumza lolote amesema. Na by the way akapitisha msamaha kabisa wa watu ambao walivujisha hizo video na wakaanza kusema kabisa ya kwamba ni yeye. Sasa mambo kiukweli sasa hivi yamekuwa yana mkanganyiko kwa namna moja ama nyingine kwa Harmonize. Hatujajua ni kwa nini, sisi hatujajua kabisa ni kwa nini, lakini what we know ni kwamba anazidi kufanya vizuri, hiyo ni moja. Lakini pia kuna vitu vingine vingi ambavyo anazidi kujitahidi navyo akiwa kama msanii upcoming star ambaye anawashika mkono wenzake, na hiki tunahisi labda ndio sababu watu wengi wanaona kama Harmonize anafanya ushindani na Diamond Platnumz, na at the end of the day wanakuja kuzungumza mambo ambayo hayapo kabisa. Unaona? Kumbe zamani sana Harmonize alikuwa amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na hichi ambacho kitatokea leo. By the way, mtu kama baada ya kuweza kufanya kitu kwa ajili ya manufaa ya baadaye, basi inatakiwa tu kwa namna moja ama nyingine tunatakiwa tukubali zile maendeleo ambayo yanakuwa yanayapiga. Lakini pia katika moja kati ya kitu ambacho ukijui ni kwamba Harmonize ameweza kufikisha viewers ama ameweza kufikisha almost stream 428,000 kwa mwezi mmoja tu, ambako anakimbilia kufikisha 1 million stream, ambapo nitakuwa ninazungumzia kwenye Baadhi ya sehemu ambazo watu wanamtazama sana. For example, tukiangalia kwenye platform kubwa kubwa ambazo yeye anakuwa anapakia kazi zake, lakini anakuwa na wale full listeners ambao wanamfuatilia kuachilia mbali kwenye YouTube sio na wapi wapi. Tutakuwa tunazungumzia zile sehemu muhimu muhimu kama Boomplay, lakini pia Apple Music na zile platform nyingine nyingi ambako kazi zake zinakuwa zinapakiwa. Why nimekuja na story ya Harmonize? Kwa sababu naye ameweza kutupa ujumbe mzito sana kupitia hiyo clip ya video ya mtoto, akamalizia na maneno yake mwenyewe ambayo ameona kwa sasa yanafaa bwana awape wana kwa sababu wamezidi sana. Mimi ni Tatina wako DJ Dodo official kabisa, lakini pia Ania naona kuwa umetisha. Hii ni Mnazi TV. Bye bye.